Mwafaka ambao Watanzania tunasema Yanga na kosi kipana ndio hiki hapa. Yaani wachezaji ambao tunaamini ni key player wamekosekana, lakini Mamelodi wametafuta kwa tochi. Yaani kama mtu ambaye atalala na viatu kamuze mudau. Yaani yule mudau kuna muda fulani mpaka nikisema na huu umri wake anaweza akazimia hapa Benjamin Mkapa.
Anaweza akazimia kabisa.
Yule alikuwa anamfananisha na yao.
Ndo akome. Sasa unamfanisha yao kama yule.
Hawezi kumfananisha
Yaani hapandi. Yaani yule beki hapandi.
hata robo.
Kajikatia kipande chake tu. Yaani nusu ya uwanja kajikatia tu. Kuna muda fulani azikia alikuwa anamfanya vibaya mpaka sema mama mama mama, huyu anaweza kamuua.
Na kuna mchezaji mmoja kavunjwa nyonga.
Bado wanamtaka
Eh?
Kuna mchezaji kavunjwa nyonga mpaka namkumbuka.
Nani?
Mudau, anatakiwa aende Black Burn msimu ujao.
Sikiliza mdogo wangu. Kuna hapa striker anaitwa Clement Mzize. Marseille ya Ufaransa ilimhitaji. Uongo kweli? Au mimi nakosea?
Kwa sawa.
Yaani kumtaji mtu haimaanishi kama ni bora. Kocha anaangalia huyo mchezaji kwenye mbinu zangu anaweza, lakini wewe sasa hivi sokoni, yaani una Mudau, una Yao Kouassi. Mudau ana hata assist moja barani Afrika. Alafu na Yao Kouassi jinsi anavyopanda unaenda na nani? Umri pamoja na unaenda na nani?
Yao kwasi. Sema mwenyewe.
Mwalimu, mnaondokaje kwenda South Africa? Inaenda kuwa open game kwa aina hii matokeo ambayo mnapata?
Narudia tena. Mechi ambayo nimekwambia sasa hivi mechi iko wazi 50 kwa 50, 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Kwa sababu lakini nakwambia nahisi Mamelodi ndio watu ambao watajuta. Kwa sababu nikwambia kulingana na wachezaji ambao kiplayer amekosekana, lakini Mamelodi umeona utafuta kwa tochi. Sasa tunaenda wachezaji ambao ni wapo. Mimi na uhakika na Watanzania wote wana uhakika. Mamelodi biashara yao imeshaishia hapa.
Imeishia hapa.
Asante. Mpaka muda huu tunazungumza
Imeisha hiyo, imeisha hiyo.
Na nchi imebaki salama kabisa.
zimechezwa robo finali tatu. Ya kwanza ilichezwa jana hapa Simba akapasuka, ya pili imechezwa leo Kongo Mazembe imetoa sare 0-0, ya tatu hii hapa sare 0.
Sikiliza bwana, sikiliza mdogo wangu. Jana ilikuwa hamna robo final, ile ni kitchen party.
Yeye jana ilikuwa ni
Mdogo wangu, sikiliza.
Yeye ndio alikuwa robo finali leo.
Jana ilikuwa ni kitchen party.
na taifa likaaibika
Hii hapa ndo kopo ni harusi nimeona mdogo wangu. Na nyinyi tatizo ndio mfanye research. Umeona wale National. Ya National tabia zake katika robo finali. Hajawahi kushinda ugenini.
hata siku moja.
Ndani ya miaka 4. Si unanielewa?
Yeah.
Kaja kumfunga Simba. Unaelewa? Simba ndo timu imeweka rekodi mpaka sasa hivi. Timu imefungwa nyumbani kwake robo finali.
Asante.
Na bahati mbaya nisema hii Simba ndo mbovu kuliko Simba yoyote duniani.
Kuliko timu zote Yeah.
Na kazi ya timu 8, timu dhaifu ni Simba.
Na mkakataa
Umeona pale. Yaani hebu nikupe mfano mdogo, unaweza kuelewa. Yaani ukichukua watu watatu, National, ukamchukua Young Africa na Simba, si ndio? Yaani tukitengeneza kiligi chao. National wamecheza na Yanga hapa Benjamin Mkapa. Bila bila.
bila bila.
National point moja. Uongo kweli? National akatoka hapa akaenda kukutana kule na Yanga akapata point, akashinda 3 point 4, si ndio? National akakutana na Simba akampiga chuma moja point 9. Yanga amekutana na National Benjamin Mkapa point
Moja.
Moja.
Yanga akakutana na Simba point 4, si ndio? Haya, kati ya Simba na Yanga na National, nani wa kwanza? Wa kwanza ni National, sio? Wa pili ni Yanga, si ndio? Watatu na
Dunduka.
Wa mwisho
usiogope.
Mimi naogopa na nini? Tuje hapa mwalimu.
Makolo.
Nyie mnasema alhamdulillah kupata sare nyumbani, lakini pia hivyo hivyo kwa Mamelodi wanasema Pretoria kule hamtoki.
Sikiliza.
Ahali amekufa 5 Pretoria kwa uchungu kabisa
Sikiliza, sikia.
Ni Ahly sio Young.
Umesikia?
Ukisema ni Young vitu vingine.
Pretoria alikufa 5, alikufa mwaka 2000 na ngapi? 2020. Au unafanya research?
Kweli.
2020? Huu ni mwaka gani mdogo wangu?
24.
20 Ukajiulize 23 alifunga ngapi?
2024.
22 alifunga ngapi? Na 24 alifunga ngapi? Kaka, hakuna yani ubovu wa Mamelodi akiwa nyumbani ndo mbovu tongea miaka minne yote kuliko golini.
Mbovu kuliko watu wa ugenini. Asante.
Ndo hatari. Pyramid alifungwa nyumbani kwake, au sasahau International Cairo. Lakini ilivyokuwa Afrika Kusini Pretoria bila bila. Au sasa wewe amekutana na Mazembe hapa juzi hapa. Mazembe mpaka National Mamelodi wanapewa penalti ya mchongo. Uongo kweli? Mamelodi alikuwa kwao Pretoria ndo wabovu kuliko sehemu yoyote.
Asante.
Kwa sisi tuna uhakika sisi hapa. Hawa Mamelodi kwa ubovu ule na vifaa vinakuja.
Ndio.
Si tupo hapo mwanangu.
Ndugu yako Kisugu amesema tarehe 7 wanaenda airport kuwashangilia machampioni, wanarudi na ubingwa.
Litakuwa balaa hilo.
Wamefika hatua ya nusu finali, wamemfunga Ahli Egypt tarehe 7 hiyo.
Sikiliza.
Ndugu yako lakini ulijue hilo.
Sikiliza. Yule sio ndugu yangu, yule chawa wangu.
Ndoto anaota yule hawahi kuamka atajikojolea.
Yaani hakuna mtu mwenye ubongo mchafu kwa mashabiki kama Kisugu.
Kwa yu kama yule.
Unajua kitu kimoja? Tunavyozungumza ukubwa wa National ufahamu. Tangu 2009, tangu 2009, hii ni 2024. Wamecheza fainali 12. Wameshinda fainali 4, wamepoteza wameshinda 8, poteza hizi 4. Tongea 2020 mpaka 2024 wamecheza fainali zisizopungua 4 mfululizo, wanatafuta fainali ya 5. Uongo kweli? Yaani timu limeshindikana duniani. Maisha yake ni fainali. Simba hii akina Fred Vunjabei wanafungwa na Prison tu wabovu hao, wataenda kufunga National.
Wabovu kabisa.
Kwa hiyo Mwino Kaduguda alisema kweli.
Akina Mbangula.
Sikiliza. Ndio maana nikasema Mwina Sef Kaduguda, Simba wa Yuda.
Kwanza ni kocha, ni msomi, anatafuta udaktari, si ndio? Udaktari, si ndio? Kwa yule mtu ambaye amesema, kasema kina Fredi, hawa kina Pao Mali Jobe wako Tandika. Imethibitisha jana. Yaani kocha wa Simba Benchika leo anasema Simba kwa masteka ambao tumewasajili wale ni bora nicheze na force number 9 Kibu Dennis kuliko wale.
Yeah, aliongea.
Tafsiri yake maana yake walisajili madarasa, na mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kusema hawa ambao mmewasajili hawa ni wahujumu uchumi, hawawezi kuja katika nchini kwetu kwa sababu hawawezi kuja nyumbani kwetu nchini kwetu. Kwanza tuwalipie vibali, wachukue na fedha zetu. Leo Benchika amethibitisha kuwa wao wamekana ni vila kwa ni muda mwafaka. Tena bahati mbaya mashabiki wa Simba watapata laana watapoanza kumshambulia Kaduguda. Kwanza amemwondoa kwenye magrupu, halafu amemwambia anatoka kwenye kamati ya watu 20. Mwambie Kisugu hatapata laana kuanzia yeye na kizazi chake chote, kwa sababu anaanza kampeni ya kutaka kumshambulia nani? Kaduguda, si ndio? Yule ni baba yake, kaona jua kuliko yeye, anajua mpira kuliko yeye. Kwanza kasoma, kacheza, kawa kocha, kawa kiongozi. Kisugu hata nyumba kumi haja kuongoza, anaweza kumshauri Kaduguda.
Bado anapanga.
Lakini mwalimu, nimepita kwenye mitandao nimeona paka eti humo kapigwa picha. Anasema bila yule paka nyie mlikuwa mtoboi.
Huyo paka wa Simba huyo.
Ah, mwalimu
Kwa kumalizia, timu yoyote ni bora. Timu yoyote ni bora kabla hajakutana na Yanga Afrika. Ile kisha kutana na Yanga Afrika inakuwa timu ndogo. Hii ilikuwa kama fainali inasubiriwa. Na leo mmeona wale ahidi goli 6. Walikuwa wazungumzi mechi zao. Wanazungumza mechi hii ya leo.
Sasa mwalimu, turudi kwa yule paka wa Simba leo ilikuwa mechi yenu.
Achana na hiyo, achana na propaganda, sikiliza
Paka alibaki jana. Wakati tunafanya usafi alikimbilia.
Bahati mbaya unaweza ukanihukumu ambacho kitu sijakiona, si ndio? Of course, wewe umeniambia kuna paka, si ndio? Mimi nitaenda kujiridhisha kama kuna paka au vipi. Ofisini kwangu unapajua eh? Unifuate.
Shukrani mwalimu.
Asante sana.
South Africa. Ndio. Yani ni sisi na wao lazima moto utawaka. Ndio. Yani ni sisi na wao lazima moto utawaka. Ndio. So huo tunao si ndo Yanga Afrika.
Ndio.
Mamelodi ana deni letu ataenda kulilipa.
Ndio.
Ana deni letu ataenda kulilipa.
Mlima Mlima upi?
upi? Shekhe.
Mlima na ndugu yetu.
Amecheza Jonas Gerard Mkude. Sijui unanifahamu? Hatuna yao katikati. Kushoto kule. Hatuna Aucho katikati. Hatuna Pacome Zouzoua. Laiti kama ungekuwepo leo.
Hawa Mamelodi hawa. Wallahi tutakutana nao.
Na tumalize, maliza Papa Ahmed.
Yote wamaliza Famau na Gold. South Africa ni kama kwetu. Sisi hatuna
chengine. Ukitaka kuona nusu finali sio rahisi. Pitia mechi yako ya jana afu angalia matokeo yalikuwa ngapi ngapi.
Kuku wao.
Bata wahi.
Hiyo nimeshapewa home.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.